Welcome again back to my YouTube channel. If you're watching this video for the first time, kindly subscribe. Subscribe. Hapa nilikwambia ni hapa ni tunatoa zile siri, tunafanya analysis zile siri ziko ndani hapa. Ni udaku double, udaku tibim, Udaku zimejaa hapa, udaku za ukweli. Mimi hey, yeah. Hey. Nimewatch, you know, jua sai siku hizi na I'm going through these people who are doing social test, who are helping people, I'm going through them. Naona kazi ambayo wanafanya, wanafanya kazi safi. Kumbe na yeye Dave, kumbe anafanya kazi ya kanisa, anakoa watu lakini anafanya kazi ya kanisa. Kuna wale wengine wanawamaliza kabisa. There's a guy here called The Reef and Chisaka. Chisaka show. We hey. Yaani unachinja mtu kama ng'ombe live live. Wale waja watch hiyo movie, huyo jamaa mwana Chisaka, please endeni muwatch hiyo movie, yani watch hiyo kazi ambayo anafanya. Amea kwa pongezi kazi kwa kazi ambayo wanafanya kazi safi. Me I can't contradict that. Chisaka amechinja mtu kama kuku yani kama kuku, lakini kitu imenifurahisha kabisa ni huyu DCI. Lakini huyu DCI hata kama alitumwa na Mungu tu, manake angekuwa yeye huyu mtoto angeuliwa. Sijui kama anasema wanaacha hii kazi kupima akili za watu ama sijui, I don't know, I still don't know. But the Mr. Reef and Chisaka, huyu DCI huyu alisema anaacha hii kazi, lakini lengo yake anataka ajoin nyinyi ili kusaidia kupata hao wakora, but kweni makini sana na yeye, manake kweni wasini makini, manake saa hii yeye pia ni DCI na amejua kusoma watu, kuchora watu. Kitu anaweza fanya hapa is either, hapa kuna vitu viwili, is either he can help you getting more gaidi, ama anaweza ungana nyinyi uliwe wawili. Ya, ni kweli ama mimi pia namsoma. Maana kusema kweli yule mtoto amemsaidia kabisa. Huyo ndio alikuwa Mungu wa huyo mtoto, amemwokoa. Kama yule jamaa anasema anataka pesa, ameandikwa kazi na serikali analipa per month, bado anaona hiyo pesa ni kidogo. Nimependa venye yule DCI mwingine ameongea na huyu amesaidia huyu mtoto na hadi akapeleka wale the Reef and Chisaka. Nimeshukuru sana kuelewa huyu DCI. So huyu DCI before mukae na yeye karibu, lazima mfikirie vitu viwili. Mwenye ataona hii video amtumie huyu Chisaka na this guy na huyu Reef. Number one, the DCI who saved the child is either he want to join you to help you finishing this magaidi, or number two, anaweza kuchora nyinyi wawili, maanake ameshajua nyinyi mnatembea wawili, kuongeza mtu wa kamera ni watatu. Anachimba, maybe anachimba background yenu, mjue mnafanya kazi aje na silaha gani mnatembea nayo na ni vipi mnatembea. So anaweza chora nyinyi hadi muuliwe nyinyi wawili. Kweni makini sana na hao huyo DCI. Hivi amesaidia nyinyi, lakini simuoni vizuri. Though umefanya vizuri sana kukosa kumuoa, maanake ungemuoa mungepata huyo jamaa. Yule ni roho mbaya sana. So mimi sina mengi la kusema. Na pongezi tu nyinyi mfanye zidi kufanya hiyo kazi. Mkipata mtu hakuna haja mpeleke police station.
Maanake huku police station ni wamejaa, wakora wamejaa. Mlete huku malizane na yeye kwa kijiji. Hiyo ndio utapunguza hao watu. Watakuwa wanaogopa, hii business unafanya tukipatwa nitauliwa. Kwenye vile misango aliuliwa nitauliwa. Sasa wana ile courage ya kuua watu inarudi chini. Wanakuwa na fear. Mimi nikifanya hii nitauliwa. So lazima niache tu hii kazi. Sasa shoot and kill. Ukipata mtu kama wewe na rapist, mtu ambaye anafanya anauza watoto, anauza kidney, ua. That's the only way we can punguza hii maneno. Otherwise, if you're watching this video for the first time, kindly subscribe.